Mambo yamezidi kuwa mambo na mambo yamezidi kuwa mazuri sana upande huu wa digital platform. Hivyo basi siku ya leo naenda kukuletea wasanii 10 bora ambao wanafanya vizuri sana katika Boomplay pamoja na Spotify. Hivyo basi siku hii ya leo naenda kuzungumzia wasanii 10 bora ambao wanaongozwa na lebo ya WCB, pia vile vile na wasanii wengine kutoka lebo mbalimbali. Hivyo basi siku hii ya leo naenda kuzungumzia digital platform mbili ambazo zinafanya vizuri sana. Hapa naenda kuzungumzia Spotify pamoja na Boomplay. Hivyo basi kuna wasanii 10 bora ambao wanafanya vizuri sana kwenye digital platform hizi. Hivyo basi kabla sijakurudisha update kwenye masikio yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Sasa siku ya leo tukianza na digital platform mbili hizi ambazo ni Spotify pamoja na Boomplay, nitataja wasanii wa 10 bora ambao wanafanya vizuri katika Boomplay, ambao ukianza na namba 10 kwenda chini. Nitaanza na namba 10, 9, 8, 7 mpaka 1. Pia vile vile katika Spotify nitaanza na 10, 9, 8 mpaka 1. Hivyo basi tunaanza na Boomplay kwa sababu Spotify ni mtandao mkubwa sana ambao utakuwa wa mwisho kuzungumziwa. Hivyo basi nitaanza na Boomplay ambao nitaanza kutaja namba 10 mpaka namba 1. Katika namba 10 anashika Marioo ambao anakuwa na stream milioni 9.5. Hivyo basi huu Marioo ameshika namba 10 akifanya vizuri sana katika stream zake, anakuwa na milioni 9.5. Pia vile vile katika namba 9 kuna mtu anatoka kwenye lebo ya WCB kwenye la Lava Lava ambaye huyo ana stream milioni 9.4. Hivyo basi Lava Lava ameshika namba 9. Pia vile vile katika namba 8 ametoka pale msanii bora kutoka King Kiba, anafika kwenye la Ali Kiba ambaye ana stream milioni 10 kamili. Hivyo basi huyo ni Ali Kiba ambaye ameshika namba 8. Pia vile vile katika namba 7 ameshika Aslay Isaka, huyu ni mtoto ule wa kulialia na mapenzi mengi sana sana. Hivyo basi Aslay ana milioni 14.2, hizo ni streamer za Aslay. Pia vile vile katika namba 6 namzungumzia pale mtu mbaya kutoka Konde Gang Music Worldwide, afika kwenye la Harmonize ambaye ana stream milioni 18.1. Hivyo basi hizo ni milioni 18.1 ambazo ni stream za Harmonize. Pia katika namba 5 nitamzungumzia Nandy, African Princess ambaye ana stream milioni 18.6. Hizo ni stream za Nandy ambaye ameshika namba 5. Pia vile vile katika namba ya 4 bwana, ameshika huyu nguli wa muziki kutoka Bongo Africa, Afrika Mashariki, anafahamika jina la Diamondplatnumz ambaye ana stream milioni 27.7. Hizi ni namba 4 ambayo ameshika Mondi ama Diamondplatnumz. Hivyo basi katika namba 3, namba 2 na namba 1, hao ni watu ambao wamefanya vizuri sana katika Boomplay. Hivyo basi tutahitaji tuwape pongezi za kutosha. Tutatoa comment yako hapo, unaonaje swala hili la kushika namba 3 za wasanii kutoka lebo ya WCB? Hivyo basi namba 3 imeshikwa na Zuchu, mwanadada huyu ambaye anafanya vizuri sana katika Bongo Flava na anacheza video vizuri wanadada wenzie. Huyu ameshika namba 3 ambaye ana stream 34.2 milioni. Hivyo basi namba 3 imeshikwa na Zuchu akiwa na stream milioni 34.2. Hivyo basi namba 2 imeshikwa na Mbosso Khan. Huyu ni mtoto yule wa kulialia mapenzi mengi. Hivyo basi Mbosso Khan ameshika nafasi ya pili ambaye anakuwa ana stream milioni 35.3. Huyu ni Mbosso. Pia vile vile katika nafasi ya kwanza bwana, nafasi ya kwanza bwana katika Boomplay inafanya vizuri sana na imeshikwa na Rayvanny, Vanny Boy, mtu mbaya Chui. Basi Rayvanny ameshika nafasi ya kwanza akiwa ana stream milioni 44.5. Huyu ni Rayvanny, Vanny Boy, mtu mbaya Chui. Hivyo basi katika Boomplay tumemaliza. Sasa tunaingia upande wa Spotify bwana. Hii ni platform kubwa sana ambayo inafanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii. Pia vile vile mpunga wake sio wa kitoto. Yaani hapa ninapozungumzia mpunga na hela yake sio ya kitoto. Hivyo basi ukifanya vizuri katika Spotify bwana wewe ni noma sana na unakuwa unakimbiza kwa kiasi kikubwa sana. Hivyo basi tutaanza katika namba 10, 9, 8 mpaka 1. Katika Spotify namba 10 anashika Juma Jux ambaye anakuwa ana stream milioni 4.8 kamili. Hivyo basi huyo ni Juma Jux ambaye ana stream milioni 4.8. Katika nafasi ya 9 imetoka pale lebo ya WCB ambaye inashikwa na mwanadada huyu Zuchu ama Zuhura Hassan. Hivyo basi Zuchu ameshika nafasi ya 9 ambaye amekuwa na pointi milioni 4.9.
Stream zake hizo ni za mwanadada Zuchu. Pia vile vile katika nafasi ya 8 imetoka pale lebo ya WCB, ikiongozwa na Lava Lava ambaye ameshika stream milioni 6.7. Hizo ni stream za Lava Lava ambaye ameshika nafasi ya 8. Pia vile vile katika nafasi ya 7 imetoka bwana, imetoka kwa watu wapenzi wawili hawa. Hapa nazungumzia Navy Kenzo. Hapa kuna Haikana na Lil. Hivyo basi Navy Kenzo ameshika nafasi ya 7 ambayo wana takriban stream milioni 8 kamili. Hivyo basi hao ni Navy Kenzo ambao wameshika nafasi ya 7. Pia vile vile katika nafasi ya 6 bwana imeshikwa na mwanadada huyu ambaye boyfriend wake yupo huko nchini Nigeria, anafika jina la V-Money Vanessa Mdee. Huyu ni Vanessa Mdee ambaye ameshika nafasi ya 6 katika Spotify, ambaye anakuwa amestream milioni 9.3. Basi huyu ni Vanessa Mdee ambaye ameshika nafasi ya 6. Lakini katika nafasi 5 bora hizi bwana, inabidi tuwape pongezi sana kwa sababu hawa ni watu ambao wanafanya vizuri katika Spotify. Pia vile vile itabidi tuwape pongezi za kutosha. Hivyo basi utoa comment yako hapo unaona swala hili kwa kina. Pia vile vile katika nafasi ya 5 bwana imeshikwa na Ali Kiba, King Kiba huyu kutoka pale Ilala ambaye ana stream milioni 10.2. Hizo basi ni stream za Ali Kiba. Pia vile vile katika nafasi ya 4 ameshikwa na msanii kutoka label ya WCB anafika jina la Mbosso Khan. Hivyo basi Mbosso Khan ana takriban stream milioni 10.5. Huyo ni Mbosso Khan. Pia vile vile katika nafasi ya 3 na pili na ya kwanza bwana, nafasi ya pili, nafasi ya 3 huyu ameshika Harmonize ambaye ana stream milioni 30.1. Huyo ni Harmonize ameshika nafasi ya 3. Katika nafasi ya pili bwana na nafasi ya kwanza zimetoka lebo ya WCB. Hawa ni manguli bwana na wanafanya vizuri sana katika tasnia hii ya Bongo Flava, ambaye namba 2 ameshika Rayvanny Vanny Boy mtu mbaya Chui ameshika nafasi ya pili ambaye ana stream milioni 56 kamili. Huyo ni Rayvanny Vanny Boy Chui mtu mbaya. Pia vile vile katika nafasi ya kwanza bwana si mwingine, huyu ni ile nguli wa mziki na ndio mtu mbaya katika watu wote hawa ambaye ameshika nafasi ya kwanza ambaye ana stream milioni 135. Bwana, inaonyesha wazi kwamba Diamondplatnumz amewapiga gap wenzake kwa kiasi kikubwa sana. Hivyo basi Diamondplatnumz ana milioni 135 stream. Hivyo basi huyu ni Diamondplatnumz ambaye amekuwa wa kwanza katika Spotify na amekuwa nafasi ya 4 katika BOOMPLAY. Hivyo basi Mondi inaonyesha wazi kwamba katika tano bora zile za digital platform yoyote, katika digital platform yeye yupo, lakini katika Spotify ameshika namba 1. Hivyo basi Diamondplatnumz ameshika namba 1 katika Spotify na ameshika namba 4 katika BOOMPLAY. Hivyo basi dondosha comment yako hapo katika comment section, unazungumzia swala hili kwa kina, wamependelea ama hawajapendelea. Hizo ni takwimu ambazo zimetufikia hapa studio muda sio mrefu. Hivyo basi hizi ni takwimu ambazo zipo sahihi na zipo katika majibu sahihi kabisa. Hivyo basi ukiwa kama mdau, kisha unatoa comment yako hapo kwenye comment section. Pia vile vile kisha una like, una share na ile zako pia upate kwa nini ambacho wewe umekiona. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe na kutana on notification ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila siku na uwe wa kwanza kila siku. Langu jina naitwa El Chapo, I'm out. Peace.